Na hiyo kelele hiyo. Habari gani?
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf, mimi ni Muislamu, nampenda Yesu sana. Sijui wewe,
Mimi pia.
Wewe pia unaitwa nani?
Mimi ni Shadrack Ngeno.
Eh?
Shadrack Ngeno.
Shadrack. Shadrack, una swali la kuuliza Waislamu?
Yes.
Naam.
Nimesikia umesema Yesu Kristo ndiye mtume wa mwisho
Kwa wana wa Israeli.
kwa wana wa Israeli.
Ndiyo.
Naye Muhammad ni mtume wa mwisho wa Waarabu, Waislamu.
Kwa mitume wote, sio kwa Waarabu.
Kwa mitume yote ya. Na sasa mimi nataka unionyeshe na wanabii, mnaamini manabii?
Manabii kama tunawaamini.
Wanabii Kama sisi wa Kristo tunaamini manabii wote kuanzia Musa hadi Paulo natoka ukoo wa Wayahudi.
Hebu mpe huyo mic. Manabii tunaamini, lakini Paulo hayuko ndani yao. Mpe huyo mic.
Haya, ninayo.
236.
Qurani Suratul Bakara 2:136 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio.
Semeni nyinyi Waislamu,
Tunaambiwa tuseme sisi Waislamu,
waambiwe Mayahudi na Manasara,
tuambie Mayahudi na Manasara, tuambie nini?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa
Ndio. Na hii Qur'ani tumeteremshiwa,
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
tunaamini yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ishmaeli na Isaka na Yakobo
na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa na Isa
na kizazi cha Yakobo, tunaamini Musa na Yesu.
Na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao, hatutofautishi baina ya yoyote katika hao, wote tunawaamini, tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Na sisi mpe. Kwa hivyo tunaamini manabii wote waliotoka kwa nani?
Mnaamini wanabii waliotoka kwa Wayahudi,
Kwa Mungu.
kwa Mungu.
Sio kwa Wayahudi.
Alizaliwa kwa Wayahudi,
Sio wote.
sio wote, lakini manabii wote si ni Wayahudi mpaka
Manabii sio wote Mayahudi. Kama Isaka hakuwa Myahudi, kizazi cha Wayahudi kimeanzia kwa Yakubu. Yakubu ndiye alileta kizazi cha Mayahudi.
Yes.
So manabii tunaamini wote, na sio ati wote walikuwa Mayahudi.
Sasa iko nataka sasa tuangalie manabii kama alitaja jina ya huyu Yesu ama huyu Muhammad. Kwa sababu Mungu hawezi fanya jambo kabla hajafunuliwa manabii wake. Amosi 3:7 soma.
Amosi 3:7.
Kitabu ni cha Amosi 3 mstari wake ni wa 7.
Ndio.
Haya, safi kabisa. Kitabu ni cha Amosi, Amosi huyo hapa 3:7 inasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila ya kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Amesema hawezi fanya jambo lolote bila kufunuliwa manabii wake siri yake. Hesabu 24:16. Hesabu 24:16.
Sema yeye asikiaye maneno ya Mungu na kuyajua maarifa yake yaliye juu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi Mungu akianguka kifudifudi, amefunduliwa macho, amefumbuliwa macho. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipigapiga pembe za Moabu na kwa kuvunjavunja wana wote wa ghasia.
Manabii alionyeshwa kwa umbali kuja Kumbukumbu la Torati. Musa alisema pia ikiwemo yeye ni mnabii. Kumbukumbu la Torati 15 18 15 18 15.
Unajua mimi sijajua unataka kuprove nini.
Yaani tunataka tuangukie huyu Yesu, alafu wewe unipe kwa manabii aangukie huyu Muhammad. Utufunulie, sio kuruka tu paka Muhammad, utupee hivyo hivyo njia. Naye Musa alisema aje kwa
Sasa isomwe hiyo kwanza, nikuulize swali.
Yeah.
Hiyo unasema isomwe. Isomwe.
Yes, mi nataka Musa aseme.
Tuone hiyo manabii alienda kufunuliwa kwa sababu ile
Pengine unawekelea maneno isomo hiyo. Nikuulize swali kwanza saa hii.
Kumbukumbu la Torati 18:15.
Hiyo ikimaliza kusomwa na kuuliza kajasho kadogo kaanze kutoka.
Haya. Inasema hivi, Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zake kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Niendelee.
Endelea.
Inazidi na kusema kama ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema nisikie tena sauti ya Bwana Mungu wako.
Huo sio utabiri wa Yesu ndugu yangu.
Lakini Musa aliambia Wayahudi
Hiyo haihusu Yesu. Teremka mpaka 18.
Lakini sili Musa aliambia atatokezea kwa ndugu zako.
Hiyo sikiliza maandiko. Hiyo haihusu Yesu.
Inasema hivi 18 hii hapa inasema inasema mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe.
Aha. Ndio. Mpe. Mungu anasema huyu nabii anatoka miongoni mwa ndugu za wana wa Israeli, ambaye huyu nabii atakuwa mfano wa nani? Huyu nabii ni mfano wa
Mungu.
Subhanallah. Mpe huyo maiki.
Inasema hivi,
Unatoa utabiri unataka hey, alafu unaongea vitu hakuna. Teremka chini.
haya, wacha nimkaribishie maandiko, pengine hiyo ni mpya.
Ndio.
Inasema mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe.
Aha. Mpe. Huyu nabii ni mfano wa nani?
Si ni Musa.
Ehe, shikilia hapo kidogo. Haya, mpatie maiki. Kwa hivyo huyu nabii atakuwa mfano wa Musa, sawa? Eh? Unabii wa Yesu haufanani na unabii wa Musa.
Lakini
Swali, Musa alipewa unabii akiwa na umri wa miaka ngapi?
tulikuwa tunatafuta kwa
Ndio mimi na hauwezi kuisikizia tabiri ukaweka Yesu na sio Yesu ametabiriwa hapo.
lakini
Kwanza katika Kumbukumbu la Taurati 18:18, 15 mpaka 18, huyu nabii atakuwa mfano wa Musa. Musa amepewa utume katika mlima Sinai. Ni kweli si kweli?
ya
Mlima Sinai uko wapi?
Israel.
Uongo, mpe. Msomaji, mlima Sinai uko wapi?
Nipo
Wagalatia 4:21.
kitabu ni cha Wagalatia 4:21.
Ndiyo, Yesu hafanani na Musa popote, wala hawapatani. Sikiliza maandiko.
Ndio tuko hapa tukaweze kuchanganua masuala haya kwa kina.
Ndiyo,
Kitabu ni cha Wagalatia.
Wagalatia 4:21.
Wanatuandama sana lakini tunawapata vilivyo. Inasema, niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
Niambieni, je, kwa nini Ibrahimu?
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Katika sheria ya Musa imeandikwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
mmoja kwa mjakazi na mwingine kwa muungwana. Wa mjakazi ni Ishmaeli, wa muungwana ni Isaka.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Ishmaeli alizaliwa kwa mwili, ndiyo mtoto wa mjakazi.
yule wa muungwana kwa ahadi.
Isaka alizaliwa kwa ahadi, ni mtoto wa muungwana.
Mambo hayo husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili, mmoja kutoka mlima Sinai
Kwa nini? Aha. Ndiyo. Moja imetoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa.
lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
Ehe.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Ni kama mpe. Kumbe mlima Sinai uko wapi? Brother, maandiko, mimi sikuandika Biblia.
Lakini
Mlima Sinai uko wapi?
Waarabuni sio?
Na huyu nabii ni mfano wa nani?
Lakini si Wayahudi ni Waarabu.
Subiri, ni mfano wa Musa, sawa?
Wayahudi ni Waarabu.
Hapana, Wayahudi sio Arabu,
Alizaliwa na Abraham, wote ni Waarabu.
sio Arabu.
Tofauti tu ni
Hapana, wewe Ni kama useme Wakale ni Wakikuyu, tutakuona una akili punguani. Wakale sio Wakikuyu, Wakale ni Wakale na Wakikuyu ni Wakikuyu, Waarabu ni Waarabu na Wayahudi ni
Wayahudi ni ukoo ya Yakobo, lakini wote ni watoto wa Abraham.
ndio. Nani amekataa?
Wote ni Waarabu,
Hata Wakale ni watoto wa Abraham.
sio watoto wa
Wewe unasema kwani mlitokea wapi? Unafikiria Wakalenjin walitoka wapi? Si wametoka tu hiyo kizazi? Kwani tumetoka wapi? Tumetoka kizazi hicho hicho.
Sasa
Sasa sikiliza, kuna kitu nilitaka ufahamu kwamba Muhammad alikuwa nani? Mwarabu.
Mwarabu.
Sawa?
Taja kwa manabii sasa.
Subiri kwanza.
Kuja kwa manabii.
Wewe unakimbia, hatujamalizana na yako.
Hiyo ndio nataka sasa.
Hatujamalizana na yako, yako haujatimiza. Muhammad alikuwa ni Mwarabu na Musa
Ya. Ni Muisraeli.
wewe, alafu akapewa utume wapi? Warabuni, sawa? Maana amepewa utume katika mlima Sinai ulioko wapi?
Warabuni.
Na Mungu amesema huyu nabii anayekuja atafanana na nani?
Na Musa.
Muhammad amepewa utume akiwa na miaka 40. Musa amepewa utume akiwa na miaka 40. Yesu amepewa utume akiwa mtoto mdogo kitandani. Yaani Yesu ananyonya akiwa nabii. Nabii mfano wa Musa, Nabii Muhammad. Tulia kwanza.
Nataka utaje hiyo jina.
Tulia.
Usiende sana, nataka hapo.
Tulia, tulia.
Taja jina.
Wewe unataka. Hatuendi kulingana na matakwa ya mtu. Tunaenda kulingana na vile Mungu anataka.
Kulingana na maandiko.
Tulia kwanza.
Matendo ya Mtume 3:22, soma hapo.
Subiri kwanza.
Soma hapo kwanza. Moja.
Wewe unachukua maiki, hakuna kitu tumeongea, mpe maiki. Maiki ni mali yako.
Si tuende na maandiko. Tusikie tena ile vile hiyo.
Sijamaliza. Wacha mabishano hayana faida. Sitaki tubishane. Tukibishana hatutaelewana.
Sawa, sema.
Mabishano hayasaidii.
Sema.
Musa alikuwa na wake na watoto, ni kweli?
Wawili.
Kabisa, una habari. Anajua Musa alikuwa na wake hawa wawili, na wewe unachukua moja kama toshi ya pikipiki. Akigojeka unaenda kumenyemelea nyemelea wenyewe, utapigwa hivyo uone. Haya, Muhammad alikuwa na wake, Yesu hakuoa.
Exact.
So Yesu hafanani na Musa popote. Nabii mfano wa Musa, Nabii Muhammad anatokea wapi? 21:13 Isaya
Kitabu ni cha Isaya
21:13.
21:13. Hii hapa inasema ufunuo, ufunuo, ufunuo juu ya Arabuni.
Ndio. Mpe. Mungu anapeleka ufunuo wapi?
Paka jina, nataka jina Muhammad.
Fanya hivi. Mimi nitakupa jina Muhammad na juu ya hapo nitakuongezea 20,000 juu ukinionyesha jina ya Yesu katika tabiri za Biblia. Nionyeshe mahala ikitaja Yesu, mimi hata sio Muislamu.
Isaiah 7:14. Isaiah. Itataja Emmanuel. Isaiah 7:14.
Mimi nataka andiko litaje Yesu. Mimi nitampa na mimi litaje Muhammad na nimuongeze 20,000 na niende kanisani. Akitoa andiko moja litaje Yesu katika hizo tabiri. Wewe unataka kuleta challenge, unataka kutoa boriti lililoko katika jicho langu na hujatoa lako. Toa lako kwanza, nionyeshe jina Yesu hapo, nibatizwe.
Haya, 7:14 kitabu ni cha Isaya. Inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Ndio. Bikira
Tazama, bikira atachukua mimba, mtoto mwanaume, naye atamuita jina lake Imanueli.
atazaa, jina lake Emmanuel. Yani
Siagi na asali atakula.
ndio. Asante.
Isaiah ametafsiri atazaliwa kijana aitwaye Emmanuel. Mathayo 1:23.
We halo. Emmanuel sio jina la Yesu.
Soma Emmanuel, Matthew 1:23.
Isomo hapo.
Isomwe alafu nikupeleke chuoni.
Haya, Mathayo 1
13.
Inasema hivi.
Ndio.
1:23.
Aha.
Safi, hii hapa inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Ndio. Na kuzaa, ndio, nao mpe.
Umesikia hapo maana ya Emmanuel, Mungu ako pamoja na watu.
Usiende sana. Andiko limesema bikira atachukua mimba, ndio?
Isaiah 9:6.
Wewe sasa wewe unaulizwa swali Isaya, nasema andiko limesema bikira atachukua nini?
Mimba
Atazaa mtoto
itwa Emmanuel.
Sio aitwaye Imanueli. Rudia andiko. Wewe mnasoma Biblia vibaya kanisani. Soma andiko.
Ya Mathayo au Isaya?
Mathayo.
Mathayo inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao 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 watamuita jina lake Imanueli.
Aha. Ndio. Aha. Ati ati kina nani? Mpe. Biblia inasema nao watamuita jina lake nani?
Taja sasa yako Muhammad.
Wewe.
Kabla hatujaenda mbali.
Hii haijataja Yesu.
Ametaja Emmanuel tayari ametimizika huko.
Naomba kwanza haijasema, si Mungu hajamuita Emmanuel.
Aitwa Emmanuel.
Imesema nao watamuita. Kina nani watamuita Yesu Emmanuel?
Isaiah 9.
Kina nani watamuita Emmanuel? Kina nani wanamuita Emmanuel?
Lakini kuja soma Isaiah bila alitafsiri si moja.
Soma Isaya.
Isaiah 9:6.
Anawekelea juu ya kuwekelea. 9:6 Isaya.
Haya,
Ukionesha jina Yesu ndani ya hizo tabiri na kuonesha Muhammadi na nabatizwa na nakupa 20,000. Wewe unaona kama tumeanza kusoma Biblia leo?
Inasema
Mimi nilianza kusoma Biblia nikiwa kijana mdogo hivi. Ndio?
haya, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Mtoto amezaliwa. Ndio. Naye Mungu Baba Mfalme. Niko na swali. Unasema huyu mtoto ni nani?
Huyu ni Jesus.
Imetaja Yesu. Sasa simple as drinking a glass of water. Nipatie andiko moja Yesu ameitwa Baba wa milele ama mfalme wa amani ama Mungu wa ajabu, ni Mungu wa ajabu, Mungu mwenye nguvu na mshauri wa ajabu. Maana huyu mtoto atakuwa na sifa nne. Ili utabiri utimie, toa wapi inatibia hizi sifa nne kwa Yesu? Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Maana umeongeza Biblia. Nipe hiyo andiko moja tu. Mimi nakuwa Mkristo, haki ya Mungu. Leo nabatizwa. Andiko moja, Yesu amekuwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Unalo andiko?
Toa kwanza Muhammad ndio ritiki. Muhammad kwa hawa Muhammad.
22:13 Ufunuo Yohana. Wewe unataka nitoe na hujatoa. Wewe si ndio ulikuja kutangulia kusema utatoa. Toa yako kwanza. 22:18.
18 hii hapa inasema, namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Kila mtu ambaye anasikia maneno ya unabii wa kitabu cha Biblia,
mtu yeyote akiongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
mtu yeyote akiongeza mpe. So haifai sisi tuongeze nini? Tusiongeze nini?
Maandiko, lakini toa Muhammad ndio niritike.
Wewe nasema hivi, mimi sijakuja kukuridhisha, mimi nataka kukuonesha ukweli.
Hiyo swali ndio nataka.
Nasema hivi, umetoa Isaya 9:6, hujanipatia hata moja ya Yesu. Wewe unarukia toa ya Muhammad na ya Yesu hujatoa.
Umetoa Emmanuel.
Hii imesema Yesu hajaitwa Emmanueli. Yesu hakuwa anaitwa Emmanueli. Mpe huyo maiki.
Ninayo
Rudia hiyo 1:23.
Kitabu ni
Inasema watamuita. Mungu hakuwahi, Yesu hana jina kama Imanueli. Hiyo ni jina ya kusingiziwa, ataitwa. Mungu hakusema muiteni. Isaya 9:6 umetoa huyu Mungu, huyu mtoto atakayezaliwa atakuwa mshauri wa ajabu. Andiko moja, Yesu mshauri wa ajabu, mfalme mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu. Andiko moja, Yesu ni Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Msomaji, hebu tumsaidie kidogo, nimfundishe maandiko utafsiriwa vipi.
ndiyo
Kwanza tuulize Yesu, wewe Yesu ni mfalme wa amani? Kitabu cha Mathayo 10:34.
10:34 kitabu ni cha Mathayo.
Sikiliza, andiko linatafsiriwa na andiko, sio akili za mtu.
Inasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ndio, ndio, ndio,
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
bali mpe. Yesu hakuja kuleta nini?
Amani.
Na yule katika Isaya ni mfalme wa nini?
Amani.
Na Yesu aleti nini?
Aleti amani.
Ya kwanza hiyo. Ya pili, tuulize Yesu, wewe ni baba wa milele? Mpe huyo maiki. 23:9 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Usione kama nakukatalia, ni maandiko, lazima nikuweke sawa na kupeleka professionally.
Inasema, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Ndio, ndio, maana yuko wapi? Mpe. Yesu yuko duniani, anasema tusimuite mtu baba. Baba wapi?
Hapa dunia.
Maana baba yuko wapi?
Juu.
Kwa hivyo Yesu sio baba wa nini? Sio baba wa milele. Tuulize Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu? Mpe huyo maiki.
Ninayo.
22:41 Luka.
Kitabu ni cha Luka.
Maana huyo mtoto katika Isaya pia atakuwa Mungu mwenye nguvu. Yesu ni Mungu mwenye nguvu?
Inasema, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
Ndio. Yesu mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe.
akapiga magoti akaomba
Yesu anapiga magoti, kisha Yesu anaomba, Baba, ndio, ehe,
akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke.
ndio, ndio, ndio,
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
ndio, mpe. Yesu anamuomba Mungu. Baada ya kumuomba Mungu, malaika akatumwa akamtia nguvu nani?
Yesu.
Ina maana Yesu si Mungu mwenye nini?
Yeye ni mwana wa Mungu.
Sasa umeanza kurudisha gia nyuma, tumerudi gia ya chini. Yeye ni mwana wa Mungu. Sasa kwanza nirudi kwako. Hivi nauliza, mtoto anapewa jina akizaliwa ama kabla ya kuzaliwa?
Baada ya kuzaliwa.
Baada ya kuzaliwa. Wakati wa Muhammadi, wakati wa Biblia Muhammadi alikuwa amezaliwa?
Hebu rudia.
Wakati wa Biblia Muhammadi alikuwa amezaliwa?
Wakati wa Muhammad.
Wakati wa Biblia Muhammadi alikuwa amezaliwa?
Biblia ziko mara mbili, New Testament na Old Testament.
Wakati huo Muhammadi alikuwa amekuja duniani?
Wa Old Testament alikuwa hajazaliwa hata
Hata New Testament. Maana New Testament ni wakati wa nani?
Isa.
Yesu, sawa. Kwa hivyo mtoto angepataje jina na hajazaliwa? Ndio mimi nilikuwa tu nataka tu nikupeleke polepole alafu nikufikishe, najua umefika. So jina Muhammadi halingepatikana katika Biblia kwa sababu alikuwa bado hajafanya nini?
Lakini manabii angetafsiri.
Alikuwa subiri. Kwa jina Muhammadi halingepatikana maana alikuwa bado hajafanywa nini?
Lakini manabii lazima aone mbele.
Na wewe alikuwa hajafanywa nini?
Hajazaliwa lakini angetafsiriwa.
Na ndio hii kutabiriwa. Mpe huyo maiki.
Soma kwa soma.
Isaya 21:13, sio ni utabiri?
Kitabu ni cha Isaya 21:13.
Jina ndilo hakuna kwa sababu mtoto hajazaliwa. Mtoto akizaliwa ndio anapewa jina. Ndio nikakueleza katika Old Testament yote huwezi pata jina Yesu.
Jina Yesu inakuja New Testament mtoto alipozaliwa. Simple. Aha.
Inasema ufunuo juu ya Arabuni.
Ndio. Mpe. Biblia inasema kunaye anafunuliwa wapi?
Arabuni.
Anayepelekewa ufunuo huwa nani? Kina nani wanapelekewa ufunuo?
Si Warabuni.
Kina nani upelekewa ufunuo?
Sema sio.
Nauliza, ni kila mtu upewa ufunuo?
Ataje hiyo jina Muhammad.
Huyu ni wa wapi? Sumun umun bukmun. Wewe unajua huyu hata unashindwa unaongea na mtu wa aina gani? Unajua kuna watu wa aina tofauti tofauti. Nishakuelezea wakati wa Biblia hajafanya nini?
Hajazaliwa.
Alafu unataka jina mtoto akiwa hajafanya nini?
Lakini Mungu amesema anaweza fanya jambo.
Nipatie jina la Yesu kabla ya kuzaliwa, unibatishe.
Nimetoa Emmanuel.
Emmanuel si jina la Yesu. Mathayo 1:18.
Kitabu ni cha Mathayo 1:18.
Hiyo moja, hiyo sio jina la Yesu. Kwanza hebu Isaya, hiyo Isaya 7:14.
Kitabu ni cha Isaya.
Hiyo sio jina la Yesu. Yesu sio Emmanuel. Wewe vipi?
Inasema
Na kila moja soma andiko.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Ndio.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Siagi na asali atakula.
Mpe. Huyu Emmanueli atakula siagi na nini?
Asali.
Nipe andiko Yesu alikula siagi na asali. Jifanya mjaja. Andiko moja Yesu alikula siagi na asali ndio awe Emmanueli. Ukinipa hiyo mimi si Muislamu.
Hata ukinipa hata mimi Muhammad nitakuwa Muislamu.
Hatukutaki wewe. Hatukutaki. Kwa sababu mimi nakupa utabiri na utabiri mwingine huo. Msomaji, Isaya 29:12.
29:12.
Wewe unataka jina Muhammad, unafikiria utalipata kwa Biblia? Halitoshei. Halitoshei hapo. Na lingekuwa mngekuwa nyote Waislamu. Walijua, walitoa. Sio kwamba hata ilikuwa wakatoa. Soma andiko.
Inasema Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa.
Ndio. Mimi napenda kutembea na watu wasomi. Biblia inasema kuna chuo, kitabu chapewa mtu ambaye hajasoma,
akaambiwa kisome hicho tafadhali.
Akaambiwa kisome hicho tafadhali.
Akasema sina maarifa mimi.
ndio, Mpe. Isaya anasema kuna mtu anapelekewa kitabu na huyo mtu anaambiwa, anasemekana hajui kusoma. Akaambiwa akisome, akasema sijui nini. Huu ni utabiri tunasoma, ni Biblia. Unaniangalia? Biblia inasema kuna chuo ama kitabu kinapelekewa mtu ambaye hajui kusoma, sawa? Akaambiwa kisome hichi tafadhali, akasema sijui.
Sijui kusoma.
Huo utabiri unatimia kwa nani? Ni nabii yupi aliyepelekewa kitabu akaambiwa asome akasema hajui kusoma? Unamjua? Unajua nabii yoyote aliyeletewa kitabu akaambiwa soma akasema hajui kusoma? Unajua wewe? Kama hujui useme hujui.
Taja jina.
Nakuuliza, unajua? Si useme kama hujui, sema sijui.
Sijui.
Haujui, mpe huyo maiki. Sasa usibishane kwa vitu haujui. Tuangalie nani aliletewa kitabu akaambiwa asome akasema hajui kusoma. Sura ya 96, Suratul Alaq. Maelezo ama maneno ya Sheikh Abdullahi Saleh Al-Farsi.
Haya. Safi kabisa.
Sura ya 96, Suratul Alaq. Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Khalaqal insana min alaq ikra wa rabbukal akram. Teremka chini.
Inasema tumetangulia kusema katika sura ya Duha, maelezo ya aya 8, Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Ndio. Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
kabla ya kupewa utume
kabla hajapewa utume akiwa katika mji wa Maka
alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi
alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi,
jamaa zake, kwa kuwaona jamaa zake katika upotofu, naye hajui namna ya kuwa.
ndiyo, ndiyo,
Mwisho akahamia majabalini
hiyo inakatakata.
akawa karibu ya
Chukua hiyo ingine,
Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amwonyeshe njia ya uongofu.
ndiyo,
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabal Hirai karibu ya Maka katika kuabudu, mara akamtokea malaika akamuita, E Muhammad, mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe. Kisha akamwambia, soma. Mtume akamjibu, mimi si msomaji, maana sijui kusoma.
Mpe. Qur'ani inasema Muhammad aliletewa kitabu, sawa? Qur'ani hiyo, sawa? Akaambiwa asome. Ni Qur'ani, tuko pamoja?
Tuko hatuko
Ndio. Ehe.
hapo, hatuko pamoja juu sielewi Quran.
Ndio nakueleza, na ndio nilisema wewe una shida kubwa sana.
Swali lingine,
Asubiri kwanza. Unasema sijui, lakini una lazima wewe hautaki kuelezwa na haujui, utasaidika aje?
swali lingine
Subiri kwanza, sijamaliza. Kumbe Muhammad kwa mujibu wa Qur'ani ndiye aliletewa kitabu akaambiwa afanye nini?
asome,
Akasema hajui nini.
hajui kusoma.
Na Isaya amesema kuna mtu analetewa kitabu akaambiwa asome, akasema hajui nini.
Kusoma.
Kumbe ule utabiri unafanana na wanani?
Ataje sasa jina. Sasa ndio hiyo. Kuja sasa ataje jina.
Si jina limetajwa wakati si sasa iko kwa Qur'ani.
Kama ile yangu Emmanuel, taja sasa kwa jina hiyo between Isaiah into Quran. Taja hiyo jina Muhammad.
Unajua unaonekana na watu kwamba hauko sawa, unaonekana kama mjinga. Kwa sababu subiri.
Swali lingine tena. Wacha niende swali lingine.
Subiri kwanza. Nataka hivi, toa jina Yesu katika Old Testament.
Nimetoa Emmanuel alafu
Emmanuel sio Yesu. Emmanuel imesemekana atakula siagi na asali. Nipe andiko Yesu alikula siagi na asali.
lakini tayari amesha kuitwa Emmanuel.
Wewe nionyeshe wapi amekula siagi na asali. Nionyeshe wapi Yesu amekula siagi na asali. Maana Emmanuel alikula siagi na asali. Wapi Yesu alikula siagi na asali? Ama hiyo ni maneno yangu? Mambo ya kula siagi na asali ni yangu ama ni ya Biblia?
Emmanuel huko tayari imeshaliwa New Testament.
7:14, rudia tena. Na kama kuna mwingine mwenye swali akaribie.
7:14 kitabu ni cha Isaya.
Huyu hajakuja kujua, ni mjuaji.
Inasema kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Ndio. Ehe.
Tazama bikira,
Alafu anaona amejaribu.
tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake
Ndio. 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 Huyo bikira atamuita huyo mtoto Ehe.
Imanueli. Siagi na asali atakula.
Ehe. Mpe. Wapi andiko Yesu amekula siagi na asali ili awe Emmanuel?
Yes, swali lingine tena ndio niende niwachie wengine nafasi. Ndio nitoke niwachie wengine nafasi. Swali moja, swali moja tu.
Kwanza niambie hivi kabla uulize swali.
Swali moja tu.
Kabla uulize swali, una andiko Yesu alikula siagi na asali?
Swali moja hiyo hatukufikiana. Swali moja tu ndio niachie wengine.
Nakuuliza hivi kabla uulize swali lingine.
Uko na andiko Yesu alikula siagi na asali? Niambie ndio au hapana.
Yesu tu amno inaitwa Manuel.
Nauliza alikula siagi na asali, una andiko?
Alikuwa
Hauna. Haya, uliza swali.
Swali lingine umesema New Testament na Old Testament alikuwa hajazaliwa Muhammad. Yes or no?
Kwa hivyo ulikuwa unaelewa ni kunisumbua na nisumbua akili.
Ngoja kidogo. Sasa
Si hivyo ni ukweli, hivyo ndivyo nilivyosema.
hivyo ndio ulisema.
Ndio.
Sasa Waarabu wa Yahudi huwa unasema
Wayahudi sio Waarabu. Wewe ni wa wapi?
Waisraeli, tuseme Waisraeli. Wakati alikuwa naenda sunagogi alikuwa hajazaliwa Muhammad, kwa sababu Wayahudi walikuwa nasali sunagogi. Yes or no?
Walikuwa nasali sinagogi na Muhammad alikuwa hajazaliwa.
Alikuwa hajazaliwa.
Ndio.
Na huwa mnasema sunagogi ni msikiti na alianzishwa na Muhammad.
Ndio. Nani alimesema?
Yohana 9:22.
Subiri wewe. Subiri. Nipe andiko moja Muhammad alianzisha msikiti. Muhammad hakuanzisha msikiti. Muhammad amezaliwa kukiwa na misikiti duniani. Msikiti wa kwanza wa Maka huo ulijengwa na kina Ibrahimu. Muhammad akizaliwa Maka kuna msikiti. Msikiti mwingine uko Jerusalem. Mpaka saa hii ni msikiti ulijengwa na Nabii Suleiman. Mpaka saa hii tunazungumza ni msikiti.
Yes, tuende kwa maandiko Kings 6:1 tusikie kama anasema msikiti. Nitakubali niende msikiti. Kings 6:1. Nitakubali niende msikiti. Kings 6:1 aseme kama msikiti. Soma.
Haya, Wafalme wa Kwanza 6:1. Haya, hii hapa inasema ikawa katika mwaka wa 480 baada ya kutoka wana wa Israeli katika nchi ya Misri, katika mwaka wa nne wa kutawala kwake Suleimani juu ya Israeli, katika mwezi wa Zivu, ndio mwezi wa pili, akaanza kuijenga nyumba ya Bwana.
Ndio. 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 Ndio.
Suleiman alijenga nyumba ya Bwana, hakuitwa msikiti,
Mpe huyo maiki, soma 13 hiyo.
13 inasema nami nitakaa
Hiyo hiyo aliyosoma. Wewe ondoa pombe zako hapa shindwe. Soma andiko.
hapo hapo 13
Hiyo hiyo andiko amesoma 13, usikie uone atapetape.
inasema nami nitakaa katikati ya wana wa Israeli.
Nyakati wa kwanza 6:13.
Amesoma Wafalme wa Kwanza.
Nyakati wa kwanza 6:13. Tuangalie hiyo nyumba ya Bwana aliyoijenga Suleimani, aliijenga vipi? Anasema iliitwa nyumba ya Bwana, haikuitwa msikiti. Kwani msikiti si Allah anasema wa ana masajida lillah, msikiti ni nyumba ya Mungu. Sasa kuna tofauti gani? Ni lugha tu. 6:13.
Kitabu ni cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Inasema 6:13 na Mashulamu
Ndio. 6:13 Nyakati wa kwanza.
ya wa pili.
Wa pili.
Safi, hii hapa inasema 6:13. Inasema hivi: maana Suleimani alikuwa amefanya mimbari ya shaba.
Ndio. Maana Suleimani mpe katika nyumba aliyojenga Suleimani ilikuwa imetengenezwa na nini? Alifanya nini? Rudia tena, anajifanya asikii.
Inasema maana Suleimani alikuwa amefanya mimbari ya shaba.
Mpe. Kumbe ile nyumba aliifanya na nini?
lakini aliitwa nyumba ya Mungu,
Ilikuwa imetengenezwa.
sio msikiti.
Andiko linasema hivi, alikuwa ametengeneza nini?
Nyumba ya Mungu.
Rudia andiko. Summun bukumun umyun fahum la yarjiun.
Inasema hivi: maana Suleimani alikuwa amefanya mimbari ya shaba.
Ndio. Mpe. Hiyo nyumba ya Mungu ambayo alitengeneza Suleimani ilikuwa na nini?
Mimbari.
Unajua mimbari? Unajua mimbari? Sio msikiti, ni nyumba ya Mungu.
Unajua mimbar?
Na sinagogi bado mnasema ni msikiti.
Nakuuliza hivi, unajua mimbar ni nini?
Sema wewe unajua.
Kwa hivyo haujui. Amekubali ajui. Msomaji, msaidie, mimbar ni nini? Mwambie.
Mimbar ni sehemu ambayo wanasimama mahatibu msikitini wanaposimamika au kutoa.
Kila msikiti unaona, ukienda ile msikiti, ukienda upande wa mbele kuna kakitu kamejifuta mbele, kadumu kamayai fulani.
Ndio.
Kila msikiti kama umeangalia msikiti unajengagwa mbele, kuna mahala pamenini pameinuka, pameongezwa mbele, hapo ndipo panaitwa mimbar.
Pametokeza.
245 Qurani.
Haya, 245.
Ndio.
Hii hapa inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Aha. Ndio.
Na hao waliopewa kitabu 149 inasema, na popote uendako
149. Na popote uendako
geuza uso wako kwenye msikiti mtakatifu wa swala, na hiyo ndiyo haki itokayo kwa Mola wako.
wakati ndio, ndio hiyo mibali zote zimeelekea kwenye msikiti wa Maka.
Na Mwenyezi
Ndio unasikia Waislamu wakiabudu, wanaabudu wakielekea Maka. Hiyo mimbal ndio huwa imewekwa kama direction ya kuelekea Maka, inapatikana kwenye misikiti peke yake. Nyumba aliyojenga Suleimani inaitwa Hekalu Takatifu, kwa jina ya Kiarabu inaitwa Beitul Muqaddas, Beitul Muqaddas ambayo ni msikiti mpaka sasa. Suratul Isra sura ya 17:1 kuelekea.
17:1 hii hapa inasema
Mimi nafundisha watu pia.
utukufu ni wake yeye ambaye
Utukufu ni wa Mwenyezi Mungu, yeye ambaye
alimpeleka mja wake
aliyempeleka mja wake
usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu, kutoka msikiti mtukufu
usiku mmoja tu Wa wapi?
Haya, msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine.
Aha. Wapi? Mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas. Sasa huyu kwa elimu yake ambayo imepungua, akisikia hekalu akili yake inamwambia si msikiti, lakini ndani ya Qur'ani hekalu ambayo alijenga Suleimani inajulikana kwa Kiarabu kama Beitul Muqaddas, ambayo ni msikiti mpaka saa hii tunapozungumza. Sio ati ni zama za Suleimani tu, mpaka sasa hiyo hekalu mpaka saa hii ni msikiti unatumika na Waislamu. Patie mic.
Yes, umejibu sasa ile nyumba ya Mungu ilikuwa msikiti.
Ndio.
Na huwa unasema tena sinagogi ni msikiti. Yohana 9:22 tusikie ni akina nani walikuwepo.
Unaona mpaka mic zinakukataa.
Tusikie kina nani walikuweko msikiti ndani, kwa sababu huwa mnasema ilikuwa Mwislamu. Tukijua sisi Wakristo tunaamini walikuwa Mafarisayo, Wayahudi au Waisraeli, lakini hawakuwa Waislamu. Yohana 9
9:22 hii hapa kabisa inasema, wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha wafikiana kwamba mtu akikiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye.
Sasa umesikia Wayahudi walikuwa ndani mpaka wa leo Wayahudi sio Waislamu.
Hatukatai, subiri kwanza, tulia, tulia. Ona huyo anakimbia kwa sababu ni mtu muovu. Kwanza, kitu cha kwanza, Wayahudi sio dini, Wayahudi ni kabila.
So ukituambia Wayahudi hawakuwa Waislamu tunakosa kukuelewa. Na ndani ya msikiti hawakuwa Wayahudi peke yao ndani ya sinagogi. Matendo ya Mitume 17:17.
Haya, Matendo ya Mitume 17
Na kama una swali unakaribishwa.
kabisa, 17:17 hii hapa inasema, basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi
Ndio. Katika sinagogi alihojiana na Wayahudi.
na waliomcha Mungu.
Kumbe ndani ya sinagogi hawakuwa Wayahudi peke yao kama vile ametoka akisema, kulikuwa pia na wacha Mungu. Sasa yeye ni mtu wa kukorofisha, so hataki ukweli, anakimbia. Kunaye na swali angependa kujua.